Katika ardhi ya mawese na dagaa wenye ladha ya kuvutia kutoka Ziwa Tanganyika, kumbukumbu ya mwaka 1996 Ujiji Kigoma, anazaliwa kijana mwenye ndoto na maono ya kusimamia na kutetea haki za wanyonge. Huyu si mwingine ni Hamisi Mambo Masudi, maarufu kama Masoud Mambo.
Wazee wa kimila wa kabila la Wamanyema mkoani Kigoma wamemsimika uchifu na kumpa baraka zote kijana kutoka mkoani humo aliyejitosa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana ngazi ya taifa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Hamis Masoud, uchaguzi utakaofanyika mapema mwakani, na kumtaka kutetea maslahi ya jamii, vijana na taifa kwa ujumla. James Jovin ana taarifa zaidi.
Aliyesimikwa uchifu na kupewa baraka zote kwenda kugombea nafasi hiyo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mapema mwakani ni kijana Hamisi Masudi ambaye amepewa jina la Mwami Rusimbi na wazee wa mila asili ya Kimanyema, na hapa anasema.
Tukio hili ambalo limetokea hapa kwangu mimi kwanza ni faraja, kwa sababu tukio ambalo limefanyiwa na viongozi wangu, wazee wangu wa mkoa wa Kigoma na jimbo la Kigoma mjini kwa pamoja, kama ishara ya kuonyesha mshikamano wao na kunibariki kwao katika safari yangu ambayo iko mbeleni ya kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa.
Kijana mwenye kujiamini anayeweza kusimamia misimamo yake.
Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunakwenda Mbeya kushiriki siku ya maadhimisho ya vijana duniani kama kielelezo cha kuonyesha umma wa Tanzania kwamba vijana wa Chama cha Demokrasia tuko tayari kwa mapambano, tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa pasipo hofu ya aina yoyote.
Kama wengi wanavyofahamu kuhusu ndoto au maono, vitu ambavyo hutazamwa kama mbegu inayopandwa, kuchipua na kuzaa matunda. Mbegu ya kiuongozi kwa Masoud Mambo ilisimikwa mapema akiwa shule ya msingi Uhuru na kisha shule ya sekondari Mwananchi, akishika usukani katika sekta za nidhamu na mazingira. Akiwa kwenye ubora wa kipekee, Masoud Mambo akawa kiongozi wa taaluma Ujiji High School, akiifanya kazi hiyo iliyomjengea kujiamini na kuthubutu. Masoud Mambo, kijana mwenye kiu na chachu ya kuhitaji mabadiliko. Hilo limeonekana wazi. Ari na nguvu yake katika kupambania haki si vitu vya nadharia kwake.
Sisi kama vijana tunaahidi kumlinda mwenyekiti, tunaahidi kulinda chama chetu, tunaahidi pia kulinda itikadi ya chama chetu, kwani vijana tunaamini ndio nguvu ya taifa hili. Kwa hiyo hatuwezi kuona mabaya, maovu, unyimwaji wa haki unaendelea katika taifa letu kama vijana tukiwa tumekaa kimya.
Kulithibitisha hilo, hebu waulize wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 2017 mpaka 2020. Wanazo simulizi za kijana machachari katika siasa za Daruso, akisimama na kugombea kuwa mbunge na akaipata nafasi hiyo iliyompa tiketi ya kuwa naibu waziri wa mikopo. Hapo yapo masuala muhimu ya kusimuliwa, ikiwa ni pamoja na mapambano dhidi ya hujuma za watawala katika utoaji haki wa mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Wapo aliowapambania katika hili na harakati zake zikazaa matunda.
Lakini bado sijapata mkopo, na hawa ambao wamepata wengine sio walemavu, wengine wana wazazi. Sasa labda waweke wazi hiki na hiki na hiki ndio kigezo cha mtu nini kupata mkopo.
Na ishukuru uongozi wa Daruso akiwemo naibu waziri wa mikopo Mambo Masudi. Kakaangu huyo amenisaidia sana, kwani alikuwa na mimi bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba nafuatilia hili swala la mkopo.
Heka heka na kushikana mashati na maafisa usalama wa chuo kikuu kwake halikuwa jambo kubwa na ni suala la kawaida, hasa unapopambana na udhalimu wa watawala. Mwaka 2018, wasiopenda haki hawakumpenda kwa hofu, wakanyofoa jina lake wakati wa harakati zake za kusaka urais wa serikali ya wanafunzi. Hii kwake haikuwa mwisho wala hakukata tamaa. Alitafuta fursa nyingine ya kusimama na kupambania haki za jamii, na ndipo aliposimama kama mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wa Chadema UDSM.
yani Chaso UDSM, mnamo mwaka 2019. Huko alisimama kidete kupambana na udhalimu wa watawala na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alisimamia majukumu ya chama na kuwa hamasa kwa vijana kujiunga na Chadema katika mazingira magumu ya kisiasa. Alikemea uovu wa watawala na kusimamia misingi ya chama kama ilivyohitajika. Nguvu yake ya ushawishi iliongezeka na kukuza wafuasi wa chama ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alihakikisha wanashiriki katika shughuli zote za chama ili kutimiza malengo ya chama.
Kwa hiyo tunatoa rai kama wasomi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba kila Mtanzania popote alipo aweze kulaani vikali vitendo vya design hii. Kushambuliwa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti ni alama tosha ya kutokuwepo kwa amani.
Aliwakutanisha wanachama kupitia matukio kama kurudisha kwa jamii, yani charity, matukio ambayo viongozi wakuu wa chama walipata nafasi ya kuhudhuria na kuzungumza na wanachama. MASOUD Mambo itakumbukwa kuwa aliwasilisha mapendekezo ya maboresho ya mifumo muhimu ya chama ili kuzidi kukiimarisha na kuvutia vijana wengi zaidi. Aliwasilisha takwimu na kanzidata ya wanachama wa Chadema kupitia Chaso na kile wanachofanya ili kukisaidia chama kuwafuatilia mienendo yao na kuwaimarisha kisiasa kwa kufuata misingi ya chama. Hakika huyu ndiye MASOUD Mambo, kijana mwenye kujiamini na uthubutu wa kufanya mabadiliko na mageuzi.
Tuna kila sababu ya kuacha kufanya soft politics. Tufanyeni siasa ambazo zinaleta matumaini kwa Watanzania. Hali ya nchi sasa hivi imekuwa ni mbaya, kila kona kuna madhila, watu wanapotea, watu wanatekwa.
Amekuwa kiongozi anayeamini katika masuala ya kimkakati na mipango madhubuti ili kufikia malengo. Masoud ni kiongozi shirikishi mwenye uwezo wa kuwashawishi watu wa rika zote, na hii inamsaidia zaidi katika kusambaza na kuzifikisha sera za chama kwa watu. MASOUD Mambo alipokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aligombea katika kura za maoni na kuibuka mshindi wa pili wa nafasi ya udiwani katika kata ya Makongo iliyopo katika jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni. Alisimama imara akionyesha upinzani mkubwa katika mchakato huo. MASOUD Mambo yupo katika shughuli za chama akihusika katika uratibu na usimamizi wa baadhi ya matukio, ikiwa ni pamoja na kongamano la vijana duniani mkoani Mbeya mnamo mwaka 2024. Huyo ndiye MASOUD Mambo ambaye vijana wengi wanajivunia utashi na maarifa yake ambayo yamekuwa manufaa kwa vijana na jamii kwa ujumla. Ucheshi na namna ambavyo anachangamana na jamii vinamfanya kuwa na mvuto kwa wengi, wakiamini kwamba ndiye mtu sahihi wa kusikiliza changamoto na kuzitatua. MASOUD Mambo, kijana machachari, anasimama kutiania nafasi nyeti na muhimu ya kuongoza Baraza la Taifa la Vijana la Chadema Bavicha, akizidi kujipambanua kwa sera na mikakati ambayo inaaminika kuwa itainua Bavicha na kuhamasisha vijana kuiunga mkono hasa wakati huu wa uchaguzi mkuu. Masoud amedhamiria kufanya masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na kulijenga baraza lenye nguvu na mikakati imara na thabiti itakayosaidia chama kuchukua dola, kujenga Bavicha yenye uchumi imara, kujenga Bavicha yenye ushawishi mkubwa kwa vijana, Bavicha yenye muunganiko bora utakaoimarisha mawasiliano na ushirikiano baina ya wanachama kuanzia makao makuu, kanda hadi katika maeneo ya chini ya ngazi za kiutawala. Huyu ndiye MASOUD Mambo, kijana mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema Taifa, yani Bavicha.